عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Furaha yangu kusimama hapa, kwanza ni kijana wangu Muhammad Njuguna. Zamani, bahati mzuri, dawa yangu ya udogoni nilianza Nairobi, na tulikuwa msikiti jirani ambao tuufanyia dawa ni msikiti wa Majengo, msikiti wa Pumwani. Vijana wadogo walikuwa na sisi, lakini wazee walikuwa dhidi yetu. Ilikuwa ni mtihani mkubwa. Lakini leo kijana kama huyu wa kuslimu na unasikia raha akisoma Qur'an, tusema alhamdulillah. Ila tu kuna nukta imefanyika ambayo hatutaki tuiache. Hatuna tabia ya kusimama kuomboleza wala kusimama tukanyamaza. Kama tumesikitishwa na watu, ni tuombe dua tulipo, au yule aliyosimama aombe dua, sisi tuitikie amin. Lakini mambo ya kusimama na kufunga macho na kunyamaza si ya kwetu. Hili nimelisema kwa sababu lisije likatia doa hii sherehe yetu nzuri, watu wakapata ndio sababu umeona wanafanya nini na mashehe wako. Ni kosa limefanyika na inshallah halitarudiwa. Sawa. Maudhui ambayo nimeambiwa au nilipewa ni migogoro ya ndoa na suluhisho. Lakini jamani, naona mmekula wakati wangu wote. Sasa sijui nianze migogoro kusuluhisho mkapambane wenyewe, au nizungumze masuluhisho ambayo mjui mligombana vipi. Lakini qaddara Allahu wa mashaa faal, na mimi kile nitakachojaliwa ndicho nitawasilisha. Nilipopewa mada hii niliivalia njuga, wanavyosema Waswahili. Niliwahi kufanya research sehemu tofauti, lakini moja ni magerezani, jela. Katika kutafuta vipi itakuwa na uzito hii mada, na mimi hupenda nikitoa maudhui ule mukadima uwe kama pilot. Wajua hizi khutba watu wengi hawazifahamu. Khutba ni kama mwendeshaji ndege, wakati akiwa yuondoka lazima iondoke na nini? Kasi kubwa. Ukishindwa kasi kubwa ndege hairuki, au sio? Sasa lazima iwe na introduction nzuri. Moja katika nililolipata ni kwamba utafiti unasema vijana wengi walioko magerezani ni vijana waliolelewa na mzazi mmoja. Tuko pamoja kina mama? Vijana wengi ambao wanaharibikiwa ni vijana waliolelewa na mzazi mmoja. Ima hawakupata kabisa baba, wamepitia njia ambayo sio kina mama, au kina baba walikimbia majukumu wakatupa watoto, wakamwachia mama. Naam, mama akajaribu awezavyo kwa kula, kwa kuvaa, kwa kulala, lakini kuna stage hufikia mtoto hasa wa kiume akawa mama hana uwezo naye kupambana naye, lazima kuweko baba nyumbani. Sasa wajue wale wazazi wanaowatupa watoto, siku ya Kiyama watabeba dhambi zao na dhambi za watoto wao, kwa sababu wao ndio wanaosababisha watoto wawe wabaya. Kina baba, poleni. Hii ni research fupi na ndivyo ilivyo. Lakini research ya pili niliyofanya ni ya kusoma kwenye mitandao. Nikapata kule Paris wanawake milioni 5 hula dina zao au lunch zao kwenye meza na mbwa. Yaani wanawake milioni 5 wapenzi wao ni mbwa.
Wanakaa nao, mbwa ndio wa kumfurahisha. Yuala akisema na mbwa, akimlisha mbwa, akicheka akacheka na mbwa. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni wanawake waliosema twajitosha, dhiki ya nini ya kuolewa? Sina haja ya mume mimi. Mume atakupa masheria nini nini, Nina kazi yangu na hela zangu na hiki, kwa hivyo mume wa nini? Nikijisikia nitakaribisha mtu, ukimaliza nishatoa feelings zangu, naendelea na maisha. Lakini haya maisha ya kwamba wewe utaishi kwa hali hii, kuna siku utakosa kumkaribisha, ndipo pale wakatafuta mbwa wakawa ndio marafiki zao. Na haya ndiyo yanayoendelea leo ulimwenguni, kubembeleza wanawake kwamba si dharura kuolewa wewe. Na hata ukisikia hii mambo yalokuja ulimwenguni, kuwezeshwa kwa wanawake, wizara kutoa hela kwa wanawake, mikopo mikubwa kwa wanawake, ili mwanamke ajitoshe. Mwanamke akishajiona ana hela zake na hana dini, atasema sina haja ya mume, kwani nini ambacho sikiwezi kukifanya? Lakini huyu mwisho rafiki yake ni mbwa, na hawa wa kwetu itakuwa ni paka. Lakini ndio walioko majikoni kwetu. Tumeelewana? Huu ndio utangulizi wa mada yangu kwamba tuweni na hadhari. Ulimwengu unapotulekeza sipo. Sisi tumekuja ni viumbe na tuna malengo, na malengo tuliletwa nayo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na wanadamu ila kwa lengo la kuniabudu. Lakini ibada sina lengo. Kwa nini uambiwe uabudu? Allah sema la'allakum tattaqun, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum min nafs khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la kusali, kusujudu, kusoma Qur'ani, kuleta adhkari ni uwe mcha Mungu, uweze kujilinda na machafu, uweze kuyafanya na umpendeza Mwenyezi Mungu. Hakutokuwa na faida waswali sana, lakini mipaka ya Mwenyezi Mungu unaivuruga. Lakini kwa nini tuambie tumche Mungu? Kwani lengo ni nini la kumcha Mungu? Allah sema wattaqullaha la'allakum tashkurun, muogopeni Allah ili muanze kushukuru. Wewe ulobahatika kuolewa, mshukuru Allah kwamba amekujalia. Kuna mwingine ana miaka 50 hajaona mume, kuna mwingine amekufa udogoni, kuna mwingine ana lile lile, ana maradhi ambayo. Kwa hivyo wewe ukiipata ile ndoa, mshukuru Allah na kumshukuru. I'malu ala Dauda shukra, kushukuru ni kwa vitendo. Kwa maana ishi vizuri na ndoa yako, ipende, ifanyie kila sababu kuiboresha, kwa sababu hii ni neema na lengo la kuumbwa kote uwe mwenye kuabudu, uwe mcha Mungu. Wattaqullaha la'allakum tashkurun, lengo ni kumshukuru Allah. Ndoa nyingi hazidumu, watu husahau kumshukuru Allah kwamba ndoa ni neema. Wewe mwanamume umeoa, una mke nyumbani, kuna wangapi kama wewe ulosoma nao leo hata hawajui hiyo ndoa ni nini? Kuna wangapi watamani hawajapata nafasi? Kuna wangapi ambao wameoa ndoa zao zikaharibika? Wewe unapopata mke mzuri, basi mshukuru Allah tabaraka wa taala, iboreshe ndoa yako, kuwa mzuri katika ndoa yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule atakuwa mzuri kwa familia yake, nami ni mzuri kwa wake zangu. Ukiwa utakuwa waishi vibaya na mkeo, wewe si mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima kila mmoja ajue kwamba shukurani ndio msingi wa kufanya vizuri. Mtu kama hashukuru hawezi kuthamini, na ndio ukiangalia atahaddi, ile challenge alionayo Iblisi na Allah. Kwa nini Iblisi apambana na Allah? Kwa jambo moja tu, la atiyannahum min baini aydihim Wa min khalfihim wa biaymanihim wa min shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Lengo la Iblisi ni kupinga watu wasishukuru. Wewe kama huna ushukurani na neema ulionayo, wewe ni mtoto wa Iblisi. Lazima kila mume, kila mke amshukuru Allah tabarak wa taala, kwa sababu ndoa imekusanya mambo matatu, na huwezi kushukuru ila ukumbuke kwamba ni neema, ni ihsani. Mwenzako usipokumbuka kwamba huyo amenifanyia wema, huwezi kumshukuru. Na ndio Allah akafungamanisha shukurani yake na shukurani ya mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man la yashkuru llaha la yashkuru nasa la yashkuru llah, ambaye hawezi kumshukuru mwenzake, hawezi kushukuru watu, huyo hatomshukuru Allah. Sasa njia moja ya kutatua matatizo ni kuijua neema ni ndoa yataka kushukuriwa. Na sisi tulio ndani ya nyumba hii ya ndoa, kila mmoja ayakumbuke mazuri. Angalia, hakuna kipindi kibaya kama wakati watu wanapotengana. Wakati imefikia lazima wapeane talaka. Huu ndio wakati mgumu sana, lakini pamoja kwamba ni wakati wa vita na magomvi, Allah katika ndoa akasema au sarihuhunna biihsan, ikiwa mmeamua talaka pia itoke kwa nini? Kwa wema. Lakini pia akawakumbusha mume na mke, akamwambia wala tansau lfadla bainakum, msisahau yale mazuri mliofanyiana. Haliwezi jambo jema moja au baya moja likafuta mazuri mia. Naona mmeanza kusikitika, wacha machekeshe kidogo, nimewatisha eh? Haya, twendeni. Kuna mfalme mmoja alikuwa na mawaziri wake. Wale mawaziri wa kimesi wakifanya kosa, amelea mbwa fulani, wametreniwa. Waziri anayemkosea mfalme akipelekwa pale, mbwa wanamtafuna, dakika 10 washamrarua rarua. Mbwa wametreniwa, kazi yao ni kula nyama za mawaziri tu. Kuna waziri mmoja akakosea, mfalme akamwita, akamsomea kesi yake. Yule mfalme, ule waziri akamwambia, naomba mfalme unipe siku 10 nikakae kule kwa mbwa mapema kwa siku 10, kwanza nilale nao tu. Mfalme akamwambia, kaa mwaka, lakini pale ukiingia umeisha. Huyu bwana aliporuhusiwa zile siku 10, akawaambia wale mbwa, akamwambia, naomba munishirikishe katika kazi ya kuwalisha hawa mbwa, kuwaogesha, kuwafanyaje, kucheza nao kwa muda wa hizi siku 10, niagane nao. Wale wakamwambia sawa. Ilipomalizika siku 10, mfalme akaja kutekeleza amri yake, akasema haya, tupe ndani huyo. Wale mbwa walikuja wakimnusanusa na kumrambaramba na kucheza naye. Mfalme akasema, kwani umewaroga hawa? Akamwambia sijawaroga. Mbona mbwa hawa kuanzia lini wawe marafiki na mtu? Akamwambia mfalme, nimewafanyia wema siku 10, wamenirejeshea shukurani. Naishi na wewe miaka 10, hukumbuki wema wangu. Tuko pamoja? Kama mbwa amefanyiwa wema siku 10 na akakumbuka shukurani, wewe umekaa mume miaka 20 alafu mwambia kwanza alhamdulillah, ukiniacha itakuwa kheri, kwanza na raha gani? Basi hakuna hata moja, sijui lolote kuhusu yeye, hata jina lake pia hujui. Tumeelewana? Lazima wanadamu wakitaka kuwa wazuri katika maisha yao yote wamweke Mungu mbele, na kumweka Allah si kumwogopa kama simba, ni kumshukuru kwa wema wake aliyotufanyia. Allah tabarak wa taala kila mmoja amempa neema, na neema moja ni katika neema ya ndoa iliyokusanya mambo matatu. Allah asema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika dalili za utukufu wake Allah ni kule kujalia jambo la ndoa.
Akamweka mwanamke awe mke wa mume. Watu hao wawili kila mmoja kivyake amelelewa kwao, hawajuani, kila mmoja ana malezi yake, ametoka kwenye mazingira yake, lakini wakikutana wakaweza roho zao zikazoeana na zikapendana. Hii ni ihsani ya Allah, ni neema kubwa hii. Lakini Allah akasema, kwa nini nimefanya hivyo? Litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Tatizo kubwa lililosababisha leo kuwe kuna migogoro, wanawake wamekimbia majukumu yao, wanaume wamekimbia majukumu yao. Jukumu la mwanamke ni rahisi, ni kuleta utulivu nyumbani. Mwanamke akiweza kuleta ile calmness ndani ya nyumba, ashamaliza, kwa sababu hata mwanamume likawa baya vipi, lakini kama mwanamke atakuwa ameitumia ile talenti yake ya kudhibiti amani na mazuri na upole ndani ya nyumba, basi mume huyo atabadilika. Nani mume mbaya kama Firauni? Firauni alichinja watoto 1000, lakini alishindwa kumchinja Musa kwa sababu ya mkewe. Qalat imraatu Firaun qurratu aini li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Maneno madogo tu ya kike kike, lakini yana uzito kwa mwanamume. Qurratu ain ni kama leo Kiswahili wasema mama zetu, kidamani, kitoto kizuri, usimuue, atatusaidia, tutamwadopti awe mtoto. Maneno madogo madogo. Firaun, what next? Sasa yualio nyonyesha kwisha. Maneno tu. Ina maana sauti ya mwanamke zabadilisha nyumba. Lakini leo wanawake mwanguruma kuliko waume. Sasa nyumba hizi zitabadilika. Wallahi wazasikia mume na mke naenda kupatanisha nyumba moja, mara kabidi niweke vidole kwa masikio, mume mke to hell, to hell, to hell, to. Sasa to hell, hell ni jahannam, si ndio? Wote watiana motoni tu, to hell, to hell. Makinikeni jamani, haya maisha ni haya haya. Ima maisha haya yatakupeleka janna au maisha haya yatakupeleka motoni. Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun. Allah asema familia zitaingia peponi pamoja, lakini mpaka muwe tayari kujua kwamba hii ndoa ni ibada. Mwanamke anao uwezo wa kuleta utulivu akapewa sifa hii, lakini leo mwanamke amechukua uwezo wa kutafuta hela kama mwanamume, na kuna wanaume wamekubali mkewe akatafute hela yeye atumie. Kuna ndoa hapo? Na hakuna, hakuna. Mbona msemi mna ndoa? Hakuna ndoa. Kila mmoja Allah akamuumba kwa hali yake, na kila mmoja Allah akampa uwezo wake. Kwa hivyo pale alipokuchagua wewe mume Allah, hiyo ndio nafasi yako, itumie vizuri. Mweke mkeo vizuri, nenda mbio, toa jasho, jitume, jitoe, uhakikishe mke wako amelala pazuri, amekula kizuri, amevaa vizuri, ni wajibu wako. Na mwanamke jitume kuhakikisha hili jamaa saa yote meno nje. Lakini mtakapobadilishana kazi hakuna utulivu, kwa sababu yeye amechoka, atarajiwa akija nyumbani ndio umliwaze, wewe nao umechoka zaidi. Kama yule mvuvi kule Lamu alikuwa toka baharini usiku mzima, asubuhi akiingia njaa na kupata samaki, ana masira, akaingia hoteli kaagiza chai na mahamri yale mandazi yatoka jikoni moto mwanzo yamejaa, akilishika lile andazi likatoa upepo, ambia mimi nachoka zaidi.
Kama wewe umechoka, mimi nachoka zaidi, twende tapambana mbele kwa mbele. Sasa mume amechoka, mke amechoka, nani atamliwaza mwingine? Na hakuna. Hapo lazima kitu kidogo tu utaona mtu ashakuwa upset, furious, hajui analosema. Kumbe amechoka huko nje. Alikuwa ni kazi yake yeye afikirie, leo akija mume wangu nimwambie nini limfurahishe, nimfungulie mlango na nguo ya aina gani asikie raha, nimpokee vipi? Ndio kazi yake. Na wallahi msidanganywe na hawa makafiri jamani, kukwambia wewe mwanamke mpaka lini utakubali? Jamani, wewe huwezi. Hawa wakikutuma watakuwa mapema. Mwanamke akifika miaka 40 hakuna mtu. Hawa hawapendi. Mimi hupiga mfano wa mwanamke au wanawake leo na makafiri walivyowatengezea, ni mfano wa mbuzi walokuwa wamejengewa banda zuri, uzio ule, pigiwa fensi nzuri, wamewekewa nyasi, maji, hawawezi kutoka kwenye ule ukuta kwa sababu nje kuna mbwa mwitu wengi, haja zao zote ziko pale. Mbwa mwitu wakafikiria twafanya jamani, sasa wakasema ngojea tukawadanganye. Mbwa mwitu wote wakawazunguka ule ukuta wakisema, ndugu zetu wanaonewa haki zao, ndugu zetu wapeni haki zao, wanadhalilishwa, wamefungiwa. Mbuzi wakasikia sikia mpaka mbwa mwitu atusikitikia, vunja boma, tunanyimwa haki zetu sisi, tumefungiwa. Wakakaa upande mmoja ukaanguka ukuta, wakiingia sema chakula chetu. Tumeelewa? Mbwa mwitu akabadilisha sound, chakula chetu. Ndipo makafiri wanavyowafanya dada zetu na binti zetu leo. Wanamwambia, kwa nini ukae nyumbani wewe? Toka, fanya hivi, fanya hivi. Lakini baada ya muda fulani akitokezea wale wale waliokuwa wakimwambia smart sijui nini, cute sijui nini nini, wakimwona saa roundabout, kila mmoja amepita. Kwisha. Wanasema albintu kalkibrit au shulatul kibrit, ule yani mwanamke ni kama ule mshali wa kibriti, ukishauwasha utarudia mara pili. Kwisha binti mara moja. Kwa hivyo dini yenu ndiyo nusra yenu. Ukitaka maisha ya mazuri ya kuendelea mpaka kifo chako, ishi na dini yako, kwa sababu aliyekuumba ndiye anayekulekeza, huku adui yako ndiye anakulekeza. Utapata salama kwa yule anajiita Arrahmanur Rahim, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Leo imefikia, zamani wanaume ndio wakiumia kwa madeni. Sasa amekuja nyumbani asema, mbona una raha? Nadaiwa bwana, na mwisho wa mwezi bado siku tatu tu. Amwambia wewe bado siku tatu, mimi Jumatatu saa 9 nina kikoba, nina chama. Sasa baada ya kwambia pole mume wangu, inshallah atakwambia mimi na yangu yamenifika hapo. Sasa nyote madeni jamani, si mtakufa kwa pamoja nyinyi? Litaskunu ilaiha, mwanamke akiwa mzuri akajijua yeye ni nani, basi jambo la kwanza ile nyumba itakuwa na utulivu. Hivi wiki iliyopita kabla nilikuwa na symposium kule Mwanza, Jumanne iliyopita usiku wake nikasoma katika kusoma. Watu wengine wanauliza hivi visa utoa wapi? Nasoma sana. Wajua wewe usoma Bukhari kila leo miaka 20 Bukhari, lakini soma na vingine. Toa, soma msingi wako kitabu na sunna, lakini soma na thakafa ya ulimwengu 5%. Soma ujue ulimwengu enda vipi. Ndio ukitoa hadithi kwenye Sahih Bukhari ukimletea ulimwenguni mtu sasa, kweli. Lakini ukisoma an Jabir bin Abdul Shaddad hakuelewi. Lete Jabir, mlete na Suleimani huku waweke pamoja, mambo yataenda vizuri. Sasa huyu bwana alikuwa andika, ni mwandishi mzuri, lakini mwandishi mzuri wa vitabu.
Lakini akawa amestaafu kazi mwaka huu. Sasa huu mwaka wamalizika, akawa amekaa kwenye meza yake aandika risala yake ya mwaka, asema sijaona mwaka mbaya kama mwaka huu. Mwaka huu ndio mwaka mimi nimefanya operation kubwa ya kutolewa sijui nyongo nini. Mwaka huu mtoto wangu amepata ajali mbaya mpaka ameshindwa kukamilisha chuo kikuu kwa sababu ya operation hiyo. Lakini mwaka huu pia aeleza akaeleza akaeleza mabaya yake. Mkewe akaja kwenye bega akakaa kwa isoma ile risala. Alipomaliza yule mkewe akamwambia hebu lete, akaichukua. Wataka nini? Wacha na mimi nikaisome. Akaenda ndani akaandika, wallahi hakuna mwaka mzuri kama mwaka huu uliopita. Nilikuwa na maradhi ya miaka mingi yalinisumbua, lakini mwaka huu nimefanyiwa operation, alhamdulillah. Mwaka huu mwanangu alifanya accident mbaya na wenzake wengi walikufa, lakini yeye ameokoka, amenusurika, alhamdulillah. Mwaka huu nimefikisha miaka 60 ambao na wenzangu wengi nilianza kazi na wao, leo hawapo, mimi alhamdulillah. Akaibadilisha alipomletea mwaka mzuri, mwaka mzuri. Hii ndio kazi yenu wanawake jamani, acheni mengine yenu ni kuleta utulivu. Nyumba ikiwa na utulivu itakuwa na malezi mazuri, itakuwa na baraka, itakuwa na mahusiano mema, na hapo ndio mwisho hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun. Miongoni mwa sababu zinaoleta maisha ya ndoa yakawa mazuri, Allah akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina ya mke baada ya kuoana wakapata mapenzi na huruma. Leo tumebadilisha mawada, huanza kwenye GF na si ndio, na boyf, si ndio, boyfriend na girlfriend wapendana, ulishana kuku tu, lakini wakishaoana vipande vya papa hakuna ndoa, kwa sababu mliharakisha. Wanasema kaida ya usulul fiqh, judiciary ya Kiislamu yasema kanuni yake moja, man istajala ala shay'in uqiba bil hirman, mwenye kuharakisha mambo mwisho hulikosa lile jambo. Mmeharakisha furaha kabla ya ndoa, ndoa ikianza furaha imefanya nini? Allah sema baada ya kuoana, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, wacha kuchezewa. Siku moja nilitoa muhadhara chuo kikuu kimoja, nikazungumza matatizo ya watoto wa kike kuchanganyika na watoto wa kiume, kwamba imekatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawachanganyiki mwanamke na mwanamume, ila shetani ni watatu wao. Nikazungumza muhadhara kwa upole sana na kuwachekesha ili wasichukie yale maneno, lakini mwisho aliinuka binti mkorofi, jamani, sijawahi kuona. Akanambia nina swali mimi. Haya, akanambia jua shekhe, waweza kuniambia age yako miaka mingapi? Nikamwambia umri wa babako. Akaniambia ndio maana hujui siku hizi bila kudetiwa huolewi, huolewi mpaka uwe dated. Akasema huyu aya sasa hazimwingi tena, mtafute mbadilishe channel. Nikamwambia wajua na kila date ina expire, kila date inafanya nini? Na expire. Utadetiwa, utadetiwa, kisha uta expire. Jibu zuri si zuri? Zuri kwake. Shekhe, ndoa zimekosa kufaulu kwa sababu watu miaka miwili kwanza wana mahusiano. Ni kweli si kweli? Hivi kuna wengi usinzia hapo, manake ulala saa 8 za usiku. Kwa nikizungumza na mchumba, mchumba takuwa mtumba mwisho huu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, yanakuja baada ya ndoa. Usitengeneze kabla ya ndoa, mpaka ndoa ikija shazeeka. Ndio kuna bwana mmoja alioa akamchukua mke wake kwenda honeymoon.
Honeymoon yao wakaifanya nchi fulani, wakaenda hoteli fulani ya fahari. Basi wamepumzika, wakati watoka hoteli watakwenda kutembea, yule mke akateleza viatu vile vya tumeelewana, akateleza, basi hakugusa chini, jamaa akamdaka juu juu, sorry my love, eh? Ikakaa baada ya mwaka Universal wakarudi hoteli ile ile na pale pale akateleza, una macho tumeelewana, ashamchokesha na ni mwaka mmoja tu, lakini ameolewa mwaka mmoja, miaka 5 huko endelea, ashachoka. Tuko pamoja? Mawaddatan wa rahma ni wakati ambao pale watu wameshaoana. Mkifunga ndoa, Allah ataleta mapenzi ya kikweli. Kabla ya hapo, mnamuuliza kijana mmoja, nikashtakiwa kwamba huyu bwana ana binti ya watu mwaka wa tatu. Bosi, mbona yeye wafanya mambo hayo? Mtu umesoma, mtu una dada zako. Asema wajua lazima kwanza akae probation. Ni mfungwa ae kwa probation, na hili dude nalo limekubali tu. Hakuna mambo hayo. Uislamu jamani, hatuwezi kujifananisha na wengine. Sisi tuna dini, tukiacha dini yetu Allah atatuchapa kwa ajili turudi kwenye mstari. Wale malahum fil akhirati min nasib, wale hawana fungu akhira. Kwa hivyo wakifanya Allah anawaachia, kwa sababu kuna siku lazima ndoa ipatikane vitu viwili vya mawaddatan wa rahma. Neno hili kulifasiri ni vigumu sana kumwambia mtu kuwa na mawadda ni vipi, lakini mmoja katika wasomi nilivyosoma alinipa kisa cha kuonyesha mawaddatan wa rahma, kila mmoja aondoke nayo. Wasema kuna familia iliyokuwa maskini sana, mume na mke wanaishi. Siku moja asubuhi mume aenda kazini, yule mke, jamani, dakika zangu zimeisha, mwasemaje? Yule mke akamwambia mumewe, baba, ngojea, kuna nini? Mamake fulani amwambia, nywele zangu zimekuwa ndefu sana na kichana changu kile kimevunjika, sina kichana, naomba uninunulie kichana, nywele hizi zimekuwa ndefu, siwezi kuzitengeneza na mkono. Yule mume akamjia karibu, akamwambia, inshallah mke wangu, naomba unisubirie, manake kwa sasa sina hela kabisa mimi, hata saa yangu ya mkononi imekatika ukanda, imebidi niiweke wapi? Mfukoni. Sina dirhamu moja ya kununua ukanda wa saa. Angekuwa ni mke wetu angemwambia ni tabaki na hilo tu, huna tu, eh? Lakini huyu akamjia akamwambia, mume wangu, Allah ataleta kheri yake, hagi la nguvu. Katoka yule mume, kumbe limemkera, yaani mke wangu anakaa na nywele vibaya kwa ajili sina dirhamu moja ya kununua kichana. Mawadda hiyo. Lakini na huyu naye kumbe mawadda iko, asema hivi, mume wangu saa ya mkononi imekuwa saa ya mfukoni kwa ajili hana dirhamu ya kununua ukanda. Yule bwana aliamua kuingia sokoni kwenda kuuza ile saa apate dirhamu moja amnunulie mkewe nini? Kitani. Lakini na huyu naye akasema basi heri hizi nywele nikazipunguze nizikate, kuna watu watengeneza kamba za farasi wanunua nywele, nizipunguze ili nikamnunulie mume wangu ukanda wa nini. Imekuja picha ya mawadda ijaje hapo wa rahma, eh? Tumeelewana? Huyu akenda akakata akauza nywele zake, yule akauza saa yake. Mume yuwabisha na furaha kumwambia mume wangu, nimesacrifice kwa ajili yako nikakununulia nini? Kichana. Na mke naye amekuja mlangoni na ukanda wake, karibu mume wangu. Alipofungua huyu ana ukanda na yule hana saa, huyu ana nywele, yule ana nini? Kichana. Haya ndiyo mawaddatan wa rahma.
Kila mmoja awe yuwafikiria, nikifanya nini nitakuwa nimemwenzi mwenzangu, nimemfurahisha mwenzangu, nimeshukuru kwa mwenzangu. Kwa hivyo kiasi watakavyokuwa waishi hivyo, hakuwezi kuwa na migogoro ndani ya nyumba. Lakini lengine ambalo lasababisha sana migogoro ya nyumba ni heshima. Ihtiramu imeondoka, na heshima ndiyo beskili aliyopewa Adam kutembelea ardhini. Adam alayhi salam, babu yetu, alipowashinda malaika mtihani wa kutaja majina, Allah hakumpa zawadi ya neema ya mali wala afya kubwa, lakini aliwaambia malaika usjudu li Adam fasajadu illa, aliwaambia wamsujudie. Sijida hii si ya kuabudu, ilikuwa ni sijida ya nini? Ya heshima, kama kuonyesha kwamba mwanadamu hawezi kuwa na mahusiano mazuri duniani ila aijenge heshima katika maisha. Mume asipomheshimu mke, basi hata akimletea milioni, ile milioni itakuwa haina raha, au si kweli? Lakini na mke naye asipomheshimu mume, hata akamfanyia nini, bado itakuwa hana raha, hatotambua yote. Kwa hivyo ni kila jambei, kwa pande zote mbili, lazima mume amuheshimu mke, mke amuheshimu mume, ndio maisha yataweza kufanya nini? Kuendelea. Matatizo mengi tuliyonayo ni kwamba